Nitoe rai kwa waumini wenzangu, TWENDENI TUKACHANJE WATOTO WETU. Kampeni hii katika wilaya ya Mbeya inaanza tarehe 21 mpaka tarehe 24. Kwa siku hizo watapita watu au timu kila nyumba, tutapita nyumba kwa nyumba, tutapita kwenye maeneo ya ibada, tutapita mashuleni, tutapita masokoni, tutapita kila mahali ambapo tunaamini mtoto anapatikana, kuhakikisha yule yeyote ambaye ana umri wa miaka 8 kushuka chini anapata chanjo. Ugonjwa wa polio hauna dawa. Ukishaupata mwisho wake ni kifo, na unaathiri watoto wenye umri huo tuliotaja. Kwa hiyo wengi huwa wanapata wakishazaliwa, lakini kwa kuwa tunafahamiana namna tunavyoishi, ni lazima serikali imeona ni busara na ni wakati sahihi tufanye chanjo kwa wote, tuhakikishe kila mtu yuko salama. Lengo la serikali ya awamu ya 6 ni kuhakikisha wananchi wetu wanawekewa mazingira mazuri ya kuwa na afya bora ya kimwili na kiakili. Kwa hiyo hili ni zoezi lenye lengo hilo. Na pia yanapokuwepo kampeni kama hizi, wale wa imani potofu hawakosekani. Kwa hiyo tuwakatae, sisi tunalinda afya ya watoto wetu. Amen. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, katika muda ambao nimefanya kazi katika wilaya hii ya Mbeya, yapo mawili matatu ya kushare na ninyi. La kwanza ni kuwaomba tuendelee kuiombea nchi yetu amani. Wana wa Israeli walikuwa na nchi yao ya ahadi, na sisi nchi yetu Mungu aliyotupatia ni hii. Na anapotaka tuishi ili tumpende na kumtumikia ni hapa. Kwa hiyo paombee pawe na amani, pawe na utulivu mzuri, ili shughuli zetu za kimaendeleo tuweze kufanya bila bugdha yoyote, na azibariki kama alivyoahidi katika maandiko matakatifu, na mwisho wa siku tuweze kuleta fungu la kumi na sadaka pamoja na shukrani, ili tujenge nyumba yake, tuboreshe mazingira yake ambayo tutapatumia kumwabudu. Haleluya. Amen. Lakini la pili, wapo viongozi wetu ambao ndio wanatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji watu wake wayapate ama wayafikie. Hivyo niwaombe nitumie fursa hii tumwombee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wenzake. Tuwaombee afya njema, tuwaombee busara, tuwaombee utulivu, ili yale mema yote wanayoyapanga au kuyafanya katika nchi yetu yatufikie kwa wakati. Na kwa kuwa tuko Mbeya, basi si vibaya tukamwombea Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Juma Homera, lakini pili mbunge wetu wa jimbo hili la Mbeya ambaye kila kukicha naye anahangaika kuhakikisha tunasogeza huduma karibu na wananchi. Naamini Mwakibete hapa kituo cha afya almost kinaanza kazi. Kwa hiyo usumbufu ule wananchi wetu wamekuwa wakiupata utapungua au kuondoka kabisa.
Nawaomba jamani, na mimi nimepewa na viongozi wangu kutoka jimboni kwamba kwenye ibada hii niwatangazie, kama una mtoto ambaye kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8, ninaomba mpeleke akapate chanjo. Amen, watu wa Mungu. Amen. Unajua kuna wakati mwingine neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Naomba usiwe mmoja wapo. Naomba usiwe mmoja wapo. Mpeleke mtoto akapate chanjo. Amen. Peleke mtoto akapate chanjo. Kuna vituo ambavyo vimewekwa tayari, vimeratibiwa kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Ninaomba wapelekeni watoto wakapate chanjo.